Hallelujah, hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Ni siku nyingine tuenda kuuliza tu, how long can you wait for the Lord? Muda gani ambao unaweza ukasubiri Bwana akuonyeshe ama akutendee jambo ambalo amekuahidi ya kwamba atakutendea. Kuna watu ambao wameshindwa kumtegemea Bwana, kuna watu ambao wameshindwa kumsubiria Bwana, kuna watu ambao wameshindwa kungoja ya kwamba Mungu atatenda jambo. Ukitazama kwa mfano Sara, ukisoma in the book of Genesis chapter number 16, utapata ya kwamba baada ya Sara kuahidiwa ya kwamba atapewa mtoto wa kiume, alisubiri kwa miaka 10 na akaona ya kwamba ni kana kwamba Mungu amelala, ni kana kwamba Mungu hamjibu. Kwa hivyo ilibidi apakate njia ya mkato, akamsukuma Abrahamu aende akazini na mjakazi wake ili aweze kupata mtoto. Kwa hivyo unakuja kupata ya kwamba Sarai alikuwa na ile hali ya kukata njia ya shortcut. Aliona kama masiku zinaenda, miaka zinasonga na Mungu hatimizi mambo ambayo alikuwa ameahidi. Kwa hivyo ni wakati mzuri sana, ni vizuri sana wakati ambapo tunajipeana kwa Bwana na kuamini ya kwamba wakati ambapo Mungu amekuahidia kitu, yeye ni Mungu ambaye anajua mwisho kabla ya mwanzo. Kuna watu ambao waliambiwa wazunguke Jeriko mara saba. Ingekuwa ni watu wa leo hawangeweza, kwa sababu unapata mara mingi watu wameweka ultimatum. Mtu atakuambia ninakupatia siku 3 ama ninasabua moja mpaka tatu ukuwe umefanya jambo fulani. Kwa hivyo ikipita tatu, huyo mtu uhusiano wako na yeye unaharibika, unakuja unapata kama kulikuwa na uaminifu, ule uaminifu unavunjika. Ni kwa sababu ni wanadamu na katika mawazo yao wamejenga tabia ama wamejenga kuelewa kwamba akikupatia muda na huo muda upite, itakuwa ni hivyo imeisha. Lakini Mungu ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Unapata kwamba alimwahidi Abrahamu ya kwamba atawafanya wanawe wawe ni watumwa, baada ya miaka 400 atakuja kuwakomboa tena. Na Mungu ni Mungu ambaye ni mwaminifu, ni Mungu ambaye akiahidi anatenda, hata kama itachukua muda. Mungu anabaki kuwa Mungu na ni mwaminifu siku zote. Na Mungu anajua haja na mahitaji yako yote, anajua kila jambo ambalo unalihitaji kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anatazama moyo. Yeye si Mungu ambaye anaangalia hali ya leo. Yeye ni Mungu ambaye anakujua na anajua mwisho wako kabla ya mwanzo. Tazama, alimwambia Yeremia, nalikujua hata kabla haujatoka tumboni mwa mama yako. Kwa hivyo ni Mungu ambaye ana mipango mema juu ya maisha yetu. Ni sisi tumtegemee yeye, tumkimbilie yeye peke yake na tuamini ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anatenda. Ukisoma Zaburi chapter number 40, Zaburi anasema ya kwamba alimtegemea Mungu, alimsubiria Mungu na Mungu akamuinua, akamfanikisha, akamuinua miguu yake, akamfanya akakuwa mwepesi, akamfanya akawa na nguvu tena. Hata mahali ambapo alikuwa anaona ni kana kwamba hataweza, alimtegemea Mungu, akamngojea Mungu na Mungu akamfanikisha. Kwa hivyo na mimi nakuomba siku ya leo tukaweze kumtegemea Mungu, tuamini ya kwamba Mungu peke yake ndiye aliye na uwezo wa kuweza kutimiza kila jambo ambalo ameahidi na kila jambo ambalo amenena katika maisha yetu. Elijah alipokuwa anaomba Mungu aweze kuleta mvua baada ya mvua kupotea kwa miaka 3.5, aliweza kutuma mjakazi wake akamwambia enda mara ya kwanza. Akaenda mara ya kwanza, akaenda mara ya pili, akaenda mara ya tatu. Bado anarudi anasema hakuna kitu ambayo imefanyika. Akarudi mara ya nne, akaenda mara ya tano, mara ya saba akaona wingu ndogo kama ngumi ya mtu. Akakuja akamwambia basi, nimeona mawingu ndogo sana kama ngumi. Elijah akajua kwamba hii ni mvua imekuja. Na kwa sababu ya ile imani na urafiki ambaye alikuwa nao na Mungu, alijua ya kwamba Mungu anaenda kutimiza yale ambayo alikuwa amemwahidi, kwa sababu alimwambia enda ukampate Ahabu na umwambie ya kwamba ajipange kwa sababu mvua inakuja. Kwa hivyo na sisi pia tukue tayari wakati ambapo Mungu anatuambia tusubiri, tukue wepesi wa kusubiri tukiamini ya kwamba Mungu atatenda. Tuamini ya kwamba Mungu atatenda.